Tukio hilo, yani wazazi hatujampiga hata kidogo, hatujaridhika kabisa. Yani tutakuwa tumpige walau kidogo ili turidhike. Mtoto anauma, sisi ni wazazi tunahangaika kule leba peke yetu.
Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Ibrahim Kitundu, mkazi wa kata ya Ipuli mkoani Tabora, amenusurika kipigo kutoka kwa wananchi wenye hasira baada ya kudaiwa kufanya kitendo cha aibu kwa mtoto mdogo. Kwa mujibu wa mashuhuda, mtuhumiwa anadaiwa kumfanyia mtoto kitendo cha kinyama mtoto huyo mpaka kutapika, jambo ambalo limezua ghadhabu kubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Wananchi walikusanyika kwa wingi wakitaka kumshambulia mtuhumiwa.
Kwa hiyo kwa tukio hilo, yani wazazi hatujampiga hata kidogo, hatujaridhika kabisa. Yani tutakuwa tumpige walau kidogo ili turidhike. Mtoto anauma, sisi ni wazazi tunahangaika kule leba peke yetu. Nafsi zimetuuma sana. Watoto mambo na hawa watoto wote hapa huu mtaa wanazagaa mpaka mwisho kule. Hiki kitendo kitaendelea. Wangetuachia kwanza, kwa sababu ule mtaa wazazi ni wakali, lakini wamembebelea tu, atatoka, watakuja tena. Sisi tunakuwa ndani, tunajua watoto wako nje, kumbe watoto wamebebwa. Na saa nyingine usimpate tena mtoto kwa sababu mtu ana kisirani tena na huu mtaa.
Tumepata, tulikuwa ndani tunakula, akaja mjomba wake. Alipokuja mjomba wake akamwambia, dada, nanilii Samiri, kuna mtu kamfanyia nanilii kitendo kibaya. Kitendo gani? Ndo akazungumza akasema kuna mkaka alikuja hapa, alikuwa anacheza watoto, kaja akampa hela aende akamnunulie juisi. Alipompa hela ile aende akamnunulie juisi, akawa anamfuata yule kaka kwa nyuma. Mtoto yuko mbele, yule mkaka yupo kwa nyuma. Sasa watoto wenzio walipokuwa wanacheza wakasema, mbona anamfuata kwa nyuma? Twendeni tu tumfuate. Mjomba wake akatoka kwenda kumfuata kule. Kufika kule hawakumuona yule mtoto. Kumbe yule kaka alikuwa kamfungia ndani, wenyewe wakarudi. Kurudi kidogo ndo anamuona yule mtoto anakuja. Wanamwambia vipi, akatapika. Ndo akamuuliza mbona unatapika? Ndo akaelezea kile, akasema hivi alinifungia, tumeenda naye mpaka kule, kaniingiza mule ndani ya studio, kanitolea ule ududu wake, kanilambisha. Kwa yule mtoto akatapika. Sasa yule mtoto akawa anaogopa kuja kusema, akawa amekaa hapa. Wenzao wanamwambia hivi, nenda kaseme, hataki. Nenda kaseme, anaogopa labda mama yake atampiga. Kwa hiyo ikabidi yule mjomba wake kaja kutuambia. Alivyotuambia ndo tukamwambia kwamba inabidi twende na nili kwa huyo mhusika mwenyewe atupeleke. Tunatoka tunamkuta mtoto kakaa hapa. Tunamuuliza nini, wewe usiogope, wewe tuambie, hatukupigi, tuambie. Ndo akatuambia. Tukamuuliza hivi, huyo kijana unamjua? Ndio. Hiyo sehemu unaijua? Akasema ndio, napajua. Tukawauliza hawa wenzie waliokuwa wanacheza naye, je, huyo mkaka mnamjua? Wakasema sisi hatumjui, lakini lile shati alilokuwa amevaa tunalijua. Ndo tukawa tumetoka tumeenda. Kufika kule tukamuuliza yule mtoto ndo umu? Akasema yeye ndo umu. Kijana mwenyewe ndo yuko wapi? Huyu hapa. Yule kaka kaa anakataa, sio mimi. Sio mimi, mbona mtoto anasema ndio wewe? Kama hivi na kuna watoto wengine wamefanya nini? Wamekuona, itakuwa ndio wewe. Akawa anakataa. Kakaita katoto kaduka kingine, akakauliza hivi hivi wewe, mimi si sijatoka, mimi si nilikuwepo hapa. Kuna mdada mwingine alikuwa jirani akamwambia mimi si niko hapa. Tukamwambia hamna, huyu mtoto sio mjinga, mtoto hawezi akadanganya, mtoto hawezi akasema uongo, itakuwa ni wewe. Ndo akaja na wakaja wadogo zangu wengine. Walipokuja wadogo zangu wengine ndo wakawa wanamuuliza, akawa anakataa. Wakasema haiwezekani, inabidi tukupeleke kwa mwenyekiti, haiwezekani ufanye hicho kitendo. Akawa anakataa, so mimi ndo yule mdogo wangu mwenyewe akasema vifunga ofisi twende. Ndo wakamchukua kutoka huko ndo wakamleta huko.
Uzito wake kwamba uzito wake hauelezeki, kwa sababu huwezi kupima kitu chochote. Kitendo hicho tangu nilikuwa mimi hakijawahi kufanyika. Hata hivyo ndio nakisikia, hakijawahi kutokea mpaka hivi sasa hivi, kwamba hakielezeki. Utaeleza nini matendo ya namna hii? Kanisani tunaelezwa, mimi katika umri wangu ndio mara ya kwanza tunasikiaga tu. Yaani mzee mpaka napumulia mashine tu inaelekea wapi, sijui banki sijui ni nini, kutosikia wazazi. Sasa mtu mwenyewe anaelewa kwamba mara nimekuja anakaa kama mara nina miaka miwili, Hakuna naye mjua. Anasema kwamba nimekuja mara nasaka mashine, wako kuna tajiria waliowaajiri kazi. Sasa kazi walioajiriwa ni hii au vipi? Ndio kitu. Kuna mama mmoja aliyemtuma Johari. Angepatikana huyo Johari tukajua kwamba huyu hilo grupu ni la watu wangapi, wako 30 anapodai. Ni serikali tu, sisi ukituachia wananchi tunafanya kazi yetu tunamaliza. Hata hivyo bahati nzuri amewahi kuingia ndani, singekuwa hivi tungekuwa tunasema mengine.
Kama kuna kijana mmoja amembaka mtoto kupitia mdomo, yaani amemuingizia uume wake mdomoni.
Katika mahojiano yeye alisema ameagizwa kwa njia ya dawa, yani dawa uchawi yani. Sisi serikali hatuamini uchawi, lakini ndivyo alivyosema yeye kwamba aliagizwa na mama mmoja anaitwa Johari. Kwanza alianza kulala naye yeye, baadaye akampaka dawa. Afu watoto nyewe. Baada ya kumpaka dawa akasema katafute mtoto wa kiume umuingizie uume wako mdomoni, alafu mimi kule mambo yangu yaendelee.
Askari polisi waliwasili kwa wakati na kuchukua mtuhumiwa huyo hadi kituo cha polisi kwa usalama na kwa hatua zaidi za kisheria. Akizungumza kuhusu tukio hilo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi unaendelea ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio la shambulio la aibu ambalo lilitokea tarehe 22 mwezi wa tatu majira ya saa 6 za mchana huko kwenye maeneo ya mtaa Nyerere, kata ya Ipuli, manispaa na mkoa wa Tabora. Alifanyiwa shambulio la aibu kwa kunyonyeshwa sehemu za siri na Ibrahimu Kitundu mwenye umri wa miaka 18, Mnyaturu na mkazi wa Ipuli. Ni kwamba siku hiyo ya tarehe 22 majira ya saa 6 mtuhumiwa alimchukua huyu mwanga na kutoka naye nyumbani kwao na kumpeleka kwenye kibanda cha kurushia nyimbo za filamu kilichopo mtaani kwao, kisha akamdanganya na kumwekea sehemu zake za siri mdomoni na kumtaka azinyonye. Mwanga alifanya kama alivyoelekezwa na baadaye alimwacha. Hata hivyo, waliomuona akiwa anamchukua mtoto huyo walimfuatilia na kumkuta mwanga akiwa ndani ya kibanda hicho huku akiwa anatapika. Katika mahojiano, mtuhumiwa amekiri kufanya kitendo hicho na anaeleza kwamba alishawishiwa na msanii mwenzake ambaye ni mwanamke kwenye kikundi cha kuigiza kinachoitwa Nyanyembe Film ili kutimiza masharti ya mganga ambaye aliwataka kupaka dawa na baadaye wakutane kimapenzi na kisha kwenda kumnyonyesha mtoto wa kiume, na waliahidiwa kwamba watapata mafanikio kwenye shughuli zao kama watafanya hivyo. Mtuhumiwa anashikiliwa kwenye kituo cha polisi na chanzo cha tukio hili ni zile imani za kishirikina ambazo wamekuwa nazo na hatua nyingine za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Mimi nishukuru jamii kwa kutupa ushirikiano na kuweza kumkamata mtuhumiwa huyu. Niombe jamii ya Wanatabora kuendelea kutupa ushirikiano, kwa pamoja tukemee matukio ya ukatili, tuhakikishe kwamba wale wanaothubutu kufanya wanachukuliwa hatua, na hii itakomesha matukio yao kwenye jamii, kwa maana kwanza jamii inatakiwa kuyakataa, na kwa pamoja tutaweza kukomesha matukio ya ukatili.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.